Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, nina big announcement ambayo imetoka na of course lazima niifikishe kwako kupitia hapa Public Media. Karibu sana, join kwenye timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi kibao kwa urahisi zaidi. Una subscribe then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumshirikisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu, si ndio? Kwa pamoja tuka enjoy ama wote tuka enjoy na kuweza kufahamu what's going on, what's trending kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Mimi hapa ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko tayari kabisa kuweza kukupa announcement kubwa ambayo imetoka. Of course nina big story kutokea 254, azungumzia pande za Kenya, lakini inahusika sana kwa hapa nyumbani, azungumzia 255 kwenye kodi za Tanzania, na issue ambayo naweza kusema kwamba imetrend ama imekaa kwenye trend kwa takriban kama wiki mbili hivi ambazo zimepita. Imekuwa ni issue kubwa ambayo iliweza kuzungumziwa, ambayo imehusisha issue ya msanii ambaye anatokea kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, nazungumzia Bongo Flava, Harmonize Konde Boy, ambaye aliingia kwenye issue yeye pamoja na producer Magix Enga kutokea pande za nchini Kenya, na issue kubwa ama kilichosababisha watu hao wawili kuweza kuingia kwenye mgogoro ama kuingia kwenye kutokuelewana kati ya Magix Enga pamoja na Harmonize ni kuhusiana na kile ambacho kilidaiwa kwamba Harmonize amesample ama ametumia vionjo vya wimbo ambao aliutengeneza producer Magix Enga kutokea pande za Kenya, na ngoma ambayo ilizungumziwa, of course tulizungumzia sana pia hapa kupitia Public Media, ni kuhusiana na ngoma ya Uno ambayo jamaa alidai kwamba Harmonize ameiba baadhi ya vitu ama vionjo, a special beat ambayo ameimbia imekuwa sampled kutoka kwenye ngoma ya King Kaka ambaye alimshirikisha Magix Enga mwenyewe ambayo inafahamika kama Dundaing. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa ni kesi na jamaa alianza kuaddress kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram before, baada ya ngoma kutoka, kwa maana Uno ilivyotoka, jamaa ndivyo alivyofuatilia na kuweza kugundua kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetumika ni vya kwake, na baada ya hapo alimtafuta Harmonize kwa mujibu wa Magix Enga mwenyewe ambavyo alikuwa akizungumza na kusema kwamba alimtafuta na kumtaka ama kumpa muda wa wiki moja ili aweze kuondoa ngoma hiyo ama aweze kufanya mawasiliano ya karibu na Magix Enga ili waone ni namna gani ambavyo wanaweza kufix ama namna gani ambavyo wanaweza kusolve issue hiyo. Lakini haikuwa hivyo kwa Harmonize kwa sababu anaonekana ali-ignore ama alipuuzia issue ambayo Magix Enga alikuwa ameizungumza. Nilimsikiliza kwenye moja ya interview wakati akihojiwa na Citizen, namzungumzia Magix Enga, na akatoa sababu za kwa nini aliamua kuweza kufuta video ya Uno kwenye mtandao wa YouTube, na akasema kwamba Harmonize aliignore na alimpa wiki moja, na baada ya wiki ilivyoisha hakuwa amefanya chochote, na ndipo jamaa akaamua kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kuiondoa video hiyo kupitia kwenye ukurasa wa YouTube. Na baadaye baada ya video ya Uno kuweza kufutwa kwenye ukurasa wa YouTube ama kwenye mtandao wa kutazama video wa YouTube, of course management ama watu ambao wanasimamia kazi za Harmonize akiwemo Mjerumani 255 alikuja akatoa tamko kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Magix Enga, na akasema kwamba issue iko tayari kwa mwanasheria ama ipo kwa mtu ambaye anahusika na masuala ya kisheria chini ya Harmonize kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba issue hiyo inafuatiliwa ama wanaifuatilia kwa ukaribu zaidi na kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yatakwenda ama jinsi gani ambavyo wata solve. Hiyo ilikuwa ni wiki moja hivi ambayo imepita.
Ama baada ya wiki moja iliyopita. Sasa Magix Enga akasema kwamba endapo Harmonize hato mtafuta ama hatokaa kukuzungumza ama wakazungumza, basi ataitoa tena video hiyo ya Uno endapo watairudisha ama watafanikiwa kuweza kuirudisha kwenye mtandao wa YouTube, ataitoa tena kwa sababu ana haki ama ana copyright na hicho kitu ambacho Harmonize yeye anasema ni cha kwake. Ilikuwa hivyo. Sasa inawezekana ama maybe kuna mazungumzo ambayo yaliendelea baada ya hapo, kwa sababu video ya Uno ilifutwa YouTube na ikawa haipo tena, hata video, hata audio yenyewe ya Uno pia haikuwepo tena kupitia kwenye YouTube ama kwenye mtandao wa YouTube. Watu wengi wakawa na comment ama kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho alikifanya Magix Enga. Wengine wakasema kwamba ni sawa, lakini wapo ambao walikuwa wanasema kwamba issue ama kitu ambacho amekifanya Magix producer huyu kwamba haikuwa fair kwa afya ya muziki wetu ama kwenye industry ya muziki hasa kwa East Africa kwa ujumla, kwa sababu sisi wote ni watu ambao of course tuko karibu ama tuna urafiki wa karibu. Unapozungumzia Kenya, unapozungumzia Tanzania, ni watu ambao ni majirani na vitu vingi pia tumekuwa tukivifanya kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa akizungumzia hiyo issue kwa upande wake, kwa namna ambavyo alikuwa anaona. Sasa inaonekana kwamba maongezi ama kuna mawasiliano ambayo yalifanyika kati ya producer Magix Enga pamoja na Harmonize ama uongozi mzima wa Harmonize. Sasa announcement ambayo ninayo ni kwamba Magix Enga ameahidi kuweza kumsamehe Harmonize na kuweza kuirudisha Uno ama kuweza kurudisha wimbo wa Uno kwenye YouTube kama ambavyo mwenyewe amesema. Amzungumzia producer Magix Enga kutokea pande za 254 nchini Kenya pale kwa wiki mbili sasa baada ya ngoma hiyo kuweza kutolewa ama kutokuwepo kwenye mtandao wa YouTube. Na leo Magix sasa imetolewa issue ama imetolewa taarifa kutoka kwake na anasema kwamba kwa pamoja tunakuza muziki wa Afrika ya Mashariki na ni mkubwa sana kuliko sisi, na kwa sababu hizo nimeamua kwamba nitarudisha ama nitaiondoa hakimiliki, copyright strike sasa kwenye lugha za kimitandao kidogo hapa kwenye wimbo ya Uno ya Harmonize. Ndivyo ambavyo amesema ama amezungumza Magix Enga, na anasema kwamba ameamua kumsamehe Harmonize na atarudisha Uno ya Harmonize pale YouTube wakati wowote kuanzia sasa hivi. Lakini akamalizia akasema kwamba Magix Enga hauruhusiwi kusample beats ama kuchukua beats za Magix Enga beats. Ndivyo ambavyo ameweza kuzungumzia issue hiyo na imetolewa kabisa official. So nikaona pia nikuletee announcement uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo jamaa amekubali kuweza kurudisha Uno kupitia kwenye mtandao wa YouTube na amesema kwamba amemsamehe Harmonize kwa kile ambacho kiliweza kutokea ama kwa mambo ambayo yaliweza kutokea. So anytime from now Uno ya Harmonize tutaendelea kuiona kupitia kwenye mtandao wa YouTube, na tayari ilikuwa ina views zaidi ya milioni 2.4, kwa maana ya kwamba watu ambao walikuwa tayari wameshakwisha kuitazama video ya Uno ya Harmonize ilikuwa tayari imeshafikia watazamaji milioni 2.4. Lakini Dundaing ambayo ni ya King Kaka sasa na Magix Enga ambaye ameshirikishwa na ndiye anasema kwamba ni mmiliki wa kazi hiyo ama ana haki miliki ya kazi hiyo. Naizungumzia ngoma ya Dundaing ambayo ina mwaka mmoja sasa hivi kupitia kwenye ukurasa wa YouTube ama kupitia kwenye mtandao wa YouTube tayari ina watazamaji milioni 4 mpaka sasa hivi. Of course Magix Enga kwenye hii issue ambayo imetokea, naweza kusema kwamba Imemfanya ameingia kwenye trend sana na tumemzungumzia sana, iko wazi kuanzia Bongo na East Africa kwa ujumla. Yani kila mtu sasa hivi anafahamu Magix Enga ni nani, ama kila mtu anafahamu Dundaing na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea ama vitu vingine vingi ambavyo viliendelea. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, inawezekana ni maongezi ambayo yameweza kufanyika kati ya watu hawa wawili na hakuna ambalo lina shindikana. Na final jamaa ameweza kumsamehe Harmonize na ameahidi kuweza kuirudisha Uno ya Harmonize kupitia kwenye mtandao wa YouTube. So ni good news kwa mashabiki na wapenzi wote ambao wanamfuatilia Harmonize na wamekuwa wakisupport kazi zake nyingi ambazo ameendelea kuzitoa. Kwa kwanza kuweza kufikiwa na information hizi kwa urahisi zaidi, join kwa kusubscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, mwambie taarifa zote na announcement zote anaweza kuzipata hapa. Check me out via Instagram pamoja na Twitter, unaweza kunipata hapo. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.